Kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini tunakuja kwenye Petro wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 5 a yake anasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Sasa kuna namna ambayo unakuta neno linaanza kutufundisha kwamba ili uweze kuwa na ulinzi wa Mungu ni lazima ndani yako iwe imani ya kumwamini Kristo ambaye anaamrisha ulinzi kwenye maisha yako ipo ndani yako.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Lakini kama tutafika muda na kati utakuwa umeokoka, lakini ndani yako kuna hofu, lakini ndani yako kuna mashaka, lakini ndani yako kuna kuogopa, ina maana kuna vitu unavikosa katika maisha yako. Unavyovikosa namna ya ulinzi wa kimungu unakosa kwa sababu wanakuja kwa mtu ana imani ya kwamba ninaye Kristo katika maisha yangu, ninaye Jehova katika maisha yangu, najua ya kwamba ninaye yeye katika maisha yangu, sitikisiki na jambo lolote.
Amen. Amen. Amina.
Haijalishi ya kwamba kuna vitu vinaonekana kwenye maisha yako katika macho ambavyo vinatindisha hatua zetu, ambavyo vinarudisha nyuma hatua zetu, ambavyo vinasababisha tukate tamaa. Haijalishi, lakini utatakiwa usimame kwa imani.
Amen.
Unaposimama kwa imani ya kwamba niliye